Mtaani na hapa nilipo ni Moshi Bar na hii ni Tumalija Pub. Twende ndani ukajionee. Siwezi kusema mengi sana, ila kama unavyojua mwana wa entertainment, kukutana na wasanii wengi, tunazidi kufanya vitu poa. Twenzetu. Mambo vipi?
Poa mzima.
Niko poa. Mambo vipi dada?
Ah, poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unyama, ngoja niketi. Bwana, nimepata nafasi ya kukaa na mabinti warembo kama hawa. Kuna wengi wanatamani kujua mabinti wananiwekea kinywaji. Shukran sana. Kuna wengi wanatamani kujua hawa mabinti wanapatikana vipi kupitia digital platform zao au wanafanya kitu gani kwenye industry ya art. Lakini tukizidi kuangalia sana, huyu anaenda kwa jina la
Kipozi OG
Khadija Kipozi na anaenda kwa jina la Crown Yo.
Crown yo.
Huyu anaimba na huyu anafanya dance.
Yeah.
na dance.
Unaweza kutuambia nini kilikusukuma mpaka kuweza kuingia kwenye industry ya dancing?
Yeah, na nilikuwa napenda sana kucheza, yani napenda kwamba ilikuwa kwenye damu, kucheza ilikuwa kwenye damu.
Na ulianza kupenda kucheza tangia lini eh? Kuna wengine wanaambia nilianza kupenda tangia nikiwa chekechea bwana, au nikiwa tumboni kwa mamangu.
Hapana, wakati na miaka labda 10 hivi nilikuwa napenda sana kucheza. Kwa hiyo nilikuwa nacheza, nikiona muziki napenda kucheza. So yani nilikuwa napenda kucheza mpaka ukubwani nikaja, ila sikutegemea kwamba labda ndo itakuwa yani ndo labda future yangu ya baadaye.
Na utaweza kutuambia dance inakulipa vipi kwa sasa? Maana kwa sasa tunaona dance inazidi kufanya poa sana. Sio kama zamani watu walikuwa na dance tu ili mradi siku zimeenda. Lakini kwa sasa hivi dance ndo wanasema inalipa sana. Kwa upande wako wewe dance inakulipa vipi?
Tangu nianze kudance ni kweli inalipa kwa kipimo chake, japokuwa inalipa. Mtu ukiwa serious kufanya na kile kitu basi inalipa.
Utaweza kutuambia wewe ni official dancer wa nani au ni wa kujitegemea?
Kusema official kabisa labda kwamba yule mtu na mkataba naye, hapana bado. Ila tu kwamba nipo naye kwamba kikazi, kwamba kila kazi zake nafanya, ila bado sijafanya official ambao kupeana mkataba.
Na ni lebo gani ikitokea sasa hivi imekwambia bwana Khadija Kipozi tunataka tufanye kazi hapa tukusogeze, utaenda? Mtu mbele lebo ambao unaikubali kwenye madansa ambao ukiwatazamia hivi unaona hapa natamani kufikia hapa.
Nisiwe muongo na siwe mnafiki, sichagui kwamba eti ni lebo fulani nitakuwa, ila ikitokea inshallah, ikitokea lebo yoyote mimi nitafanya kwa sababu napenda kucheza. Basi ikitokea yoyote kwamba ikitaka kunimanage sawa, labda ndo Mungu kanipangia nitoboe.
Lakini pia kuna madansa wengine ukiwatazamia hivi wanazidi kukupa nguvu ambayo ya kupush kile unachokifanya. Ni dansa gani wa hapa Bongo ukimtazamia tu hivi unatamani, yani anazidi kukupa ile mchecheto wa kuzidi kupambana eh?
Si muongo, yani alokuja kunishawishi zaidi nicheze Angel Nyigu, nisiseme uongo. Yeah.
Ni dansa ambayo ukimtazamia anazidi kukushawishi kwa asilimia kubwa.
Yeah, napenda anachokifanya na nampenda pia anavyocheza.
Na kwa mpango wa sasa, kama wewe dansa, unaongelea vipi wanaokutazama hivi sasa au wanaokusikiliza au mafuansi wako wanaokutazama wanaokusikiliza hivi sasa, wadogo zako wakubwa zako wanatamani kuja kufanya mambo ya dancing, unawaambia vipi kupitia industry ya dance, either inalipa au ina kitu?
Niseme tu kwamba yoyote yule dansa anayependa kudance, akija kwenye kazi ya kudance basi apambane, atatoboa. Kwamba wapo wengine wanaopotosha dance hailipi, dance haifijui nini, dance labda ni mchezo mchafu, lakini sio, ila ukipambana unatoboa.
Lakini leo umependeza, si haba. Hebu tuambie jinsi yako umechukua kwa mwenetu nani na inaenda kwa bei gani?
Bwana, mbona mnataka kunisnitch tena?
Hapana, tukusnitch. Kama umechukua Karume unasema Karume bwana nimesagula sagula 2000.
Hamna bwana, na nikipita dukani nimekuta nguo nzuri nachukua. Kwa sina eti sehemu fulani ndo nachukuaga sehemu fulani, hapana. Ila nikipita sehemu nikikuta nguo nzuri nachukua.
Shukrani sana kwa time yako, na unaweza kuambia mashabiki wanaokutazama na wanaokusikiliza hivi sasa kupitia digital platform zako unapatikana vipi?
Mimi na Instagram natumia kwa jina la Khadija Kipozi OG, pale unanikuta, ukiandika hivyo unanikuta. Bado natumia FB, ukiandika Khadija Kipozi unanikuta. Na mitandao mingine nitakuja kwa make kwa kuna muda hivi mambo yalikaa so sawa, kwa TikTok labda YouTube bado sina.
Shukrani sana. Kula hii hapa.